Kila ambapo utaenda utakutana na viwanja kama hivi. Jana nimeona mechi ya Mbeya Kwanza na Ruvu Shooting ilikuwa zaidi ya hii, ilikuwa very worse. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunapaswa kuzoea mazingira. Sasa hivi mvua zinanyesha na viwanja vyote Tanzania ni vibaya, ni vibovu. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mbinu ya kujua ama ya kufahamu tunacheza vipi kwenye kila uwanja.
Unafikiri matokeo ya leo yameafektiwa na kutokuja kufanya mazoezi katika uwanja huu?
Hapana, hata tungefanya mazoezi bado shida ingekuwa pale pale. Uwanja umechangia asilimia kadhaa za kupoteza mchezo huu, lakini na sisi wenyewe pia kuna asilimia kadhaa tumezichangia za kupoteza mchezo huu, kwa sababu tumemaliza dakika 90 hatujapata bao hata moja. Tulifika lakini hazikuwa za hatari sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa ukubwa wa timu yetu, kwa malengo ya timu yetu, badala ya kuangalia sababu nyingi za nje, kwanza tunaangalia zetu wenyewe. Sikumbuki kama kuna shuti amepiga Kagere, kwa hiyo ni vitu vya kwenda kuviangalia hivyo tuvitatue, alafu tuje tuangalie sasa sababu nyingine za nje ya uwanja. Kwa hiyo hata kama tunge train bado yale yale yangetukuta, kwa sababu uwanja ndio ule ule.
Nafikiri shida ilikuwa sehemu gani kwa Simba kushindwa kuscore kwenye uwanja huu?
Hatujapata bao, yani ukimaliza dakika 90 bila bao, tafsiri yake ni kwamba shida ni kwenye umaliziaji. Full stop. Kwa hiyo shida ni kwenye umaliziaji.
Unaambia nini mashabiki wa Simba ambao wamefurika katika uwanja huu wa Manungu?
Wasiwe na wasiwasi, tunafahamu matokeo haya hayajawapendeza, hawajafurahia, lakini ndio vita, ndio vita. Kuna wakati unaanguka, kuna wakati unaamka. Kwa hiyo tuambie tu kwamba tumepitia siku kama tano mbaya hivi, fungwa na Mbeya City, tumetoka sare na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo ni wiki mbaya ambayo Simba tunaipitia, lakini bado tuna nafasi, bado tunaweza kuamka tena, bado tuna malengo yetu ni yale yale, wasikate tamaa. Hii ni mechi ya 12, bado mechi 18 mbele, tunaweza kufanya kila kitu kutetea ubingwa wetu.
Mbio za ubingwa ziko pale pale.
Ziko pale pale. Nitakukumbusha tu msimu uliopita, round kama hii ya 12 msimu uliopita tulifungwa na Prison round ya 6, tukatoka sare na Yanga round ya 7, tukafungwa na Ruvu Shooting round ya 8. Baada ya hapo gari likawaka tukachukua ubingwa. Kwa hiyo tumefungwa na Mbeya City, tumetoka sare na Mtibwa Sugar, we still have a chance. Kwa hiyo wana Simba wasikate tamaa, tunafahamu wanaumia, lakini ndio matokeo ya mpira. Kuna nyakati unafurahi na kuna nyakati unahuzunika. Kwa hiyo tuungane pamoja kwenye nyakati hizi za kuhuzunika. Leo hii Mtibwa walikuwa bora kwenye mbinu zao, walitaka sare, walitafuta sare, wameipata. Kwa hiyo unawasifia kwamba wametimiza malengo yao. Sisi ambao tuhitaji ushindi hatujatimiza malengo yetu. Kwa hiyo tunamsifia Mtibwa Sugar, ametimiza malengo yake. Aluta continua.